Si ni sistangu mdogo, ako na katoto kandogo tu.
Hii maneno mnaleta tu maneno mengi.
Mlianzana lini?
Mnaleta tu maneno mengi tu yenye haiko.
Eh? Mlianzana lini?
No. Hii mnaleta maneno mengi.
Mlianza kumaanisha mlianza kitambo.
Hapana. Ah ah. Wewe hebu tafadhali.
Mbona ime mbo,
Hapana, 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 hapana.
No, tafadhali.
Hapana.
Ah ah, tafadhali hebu kuja.
Hapana.
Kuja tuongee.
Mlianzana lini?
Kuja tuongee tafadhali.
Mlianzana lini?
Ah ah, tafadhali.
Mlianzana lini?
Sasa unaona maneno
Mlianzana lini?
ha?
Eh?
unaona hii maneno ambayo mnaleta hapa.
Mlianzana lini?
Sasa hii ndio maneno nimekuja kusimamisha kwa barabara hii kwa ajili ya kwanza kuleta maneno.
Mlianzana lini? Naenda kukatangaza kwa kanisa, mapasta wote naenda kuwaita niwaambie tabia zako. Eh?
Tabia gani sasa tafadhali?
Unalalanga na sister yangu mdogo.
Wacha tuweze kukaa chini tumalizane na hii maneno tafadhali.
Eh? Hatuwezi.
Tukae chini tuongee.
Hatuwezi, tunaongea nini? Tunakaa chini nini?
Tukae chini tuongee tafadhali.
Masaa gani ya kukaa chini?
Kwa hii miaka hii yote ambayo tumeishi na wewe, hii harusi yenye tulifanya unataka kuharibu hivi?
Eh? Eh? Hata ndio maana ulitoa pete. Ndio malaya, ndio maana ulitoa pete.
Yeah, hapana.
Alitoa pete?
No.
Ndio maana ulitoanga pete.
Sio hivyo.
Eh? Ndio maana ulitoanga pete.
Sio hivyo, sio hivyo. Si wewe unaelewa vile pete imekuwa.
Ndio malaya. Eh?
Sasa tena hapana.
Harusi yangu ya miaka 10 imeisha bure, si ndio?
Hapana, wachana hiyo.
Eh?
Si mimi nimeleta hiyo shida mzae.
Unanibomolea ndoa yangu kwa miaka 10. Sasa ona, unaona vile sasa madam anafanya.
Si mimi. Sasa mke wako ndio yeye anataka sijui anarudi church.
Sasa anaelekewa.
Anarudi church huyu.
Eh?
Sema
Sasa unaona ananiharibia. Sasa angalia maneno nimenifanya. Hebu rudi chini hapa. Ah ah, hautaenda kuniacha tu hivyo ukiharibu ndoa yangu. Hebu rudi chini. Eh? Sasa ona vile umenifanya. Ona vile sasa umeharibu nyumba yangu.
mzae.
Nyumba yangu nimeng'ang'ana kwa miaka 10 tukiwa tuna sawa jamani.
Eh?
Huyu hata ukicheza utaondoka nikae kwa una huyu bwana huyu.
Eh?
Ah ah, hapana.
Mzee, msianze vita.
Kwa nini mnataka kuleta vita? Mimi naomba hivi.
Hata ukisema sikuachi, sikuachi.
Ah ah, kwa nini kwa nini?
Ati amwachani?
Ah, sikuachi.
Hapana.
Hebu ondoa ama tokeni hapa, tokeni hapa
Simwachi.
Ona.
Huyu ni bibi yangu
unaleta stress. Tokeni hapa.
Rose.
na naomba tutengeneze
Hapana.
Tokeni hapa.
amani.
Si wewe ndio umenilelea mtoto.
Tokeni hapa. Hebu ona huyu.
Ah ah.
Eh, wewe ndio umenilelea mtoto.
Mimi nimesema hivi.
Huyu mtu ni mvuta bangi ama mnaniletea hapa?
Huyu ni mke wangu. Huyu ni mke wangu.
Ukumbuke ulikuwa unanipeleka out wewe.
Najua tulienda lakini kitu iliyoko wewe tulia.
Eh, si ndio?
Aha.
Siendi.
Hapana.
Mlianzana lini?
Eh.
Huyu ni mke wangu na unamjua vizuri ya kwamba tulifanya naye harusi.
Mi ataondoka yeye mwenyewe, mimi siendi.
Ataondoka namna gani?
Ati
Eh, ataondoka.
Hello, hello, hello guys, this is Raf na welcome again to this channel. So guys, imekuwa long since nifanye follow up fulani hapa. So mliona kuna show fulani nilifanya ya Pastor Ezekiel, na wengi wamekuwa wakiniambia bana Raf, fanya hivi, tafuta huyo Rose Mtamu uweze kumleta kwa on set, tunataka kujua mambo ilikuwaje mpaka wakaanza wakajuana na huyu pastor. So niliongea, pastor alinipigia simu, hata ako behind the camera, alinipigia simu akaniambia, Raf, wewe ndio uliniharibia ndoa yangu, naomba uweze kunirudisha na bibi yangu. So mimi ni nani? Pia mimi nikasema tu acha tu nisikize chenye amesema, nikapigia mke wake. So kupiga mke wake, mke wake akaniambia penye yako. Juu pastor aliniambia kwamba mke wake hajai rudi kwa nyumba since then. So mama aliniambia penye yako yenye hii building yenye tuko ni hapo. Sasa hatujafika kwake bado. Hii building yenye tuko ni hapo. So niko na huyo pastor. Pastor unaweza kuja tu. Unaweza kuja tu. So niko na huyo pastor anafaa kwenda aweze kuongelesha mke wake. So guys, be there and kama huja subscribe to this channel, just subscribe. So Mchungaji Ezekiel.
Yes.
So wewe ndo umenipigia simu na ulisema mimi ndo nimekuharibia ndoa.
Yeah.
Sio mimi nimekuharibia ndoa, ni ukweli ulijulikana, lakini sasa mimi nitakusaidia uweze kurudiana na mke wako.
Yeah, since that time mke wangu sijamuona na sijui penye yako, ndio nimekuwa nikimtafuta. Nimejaribu kwenda kuulizia kwao, hajafika nyumbani kwao. Nimejaribu kutafuta kwa familia members wake, sijaweza kumpata, so sielewi penye ako, na licha kuwa kwamba hayuko karibu nami, but mambo yameendelea kuharibika, mambo si mazuri kwa upande wangu. Yeah, that's why nakulaumu, umeniharibia ndoa, maana hata kanisani naletewa shida, maana mambo hayaendi vizuri.
Usijali. Kama ni mimi nilikuharibia, mimi sina, okay, naomba msamaha. Vile tu ulinipigia simu nikakwambia mimi tushaongea na mke wako na nakupeleka penye yako. So hii building ndio yako na tunaelekea hadi hapo.
Yes.
So Mimi ndo nitatangulia niweze kumpata hapo, ndo wewe uingie after mimi, si ndio?
Ni sawa, sawa, sawa.
Ndio asije akaanza kuleta shida, si ndio?
Sawa.
Sawa. Odi,
Karibu.
unaweza ingia? Yes, mama.
Asante.
Yeah, imekuwa long time. Sijali, mimi nimekuja na kamera. So unajua tu mimi ni nani. So kama director unaweza kaa tu mahali pale hivyo tuweze ku So naweza kaa chini tuweze kuongea mbili tatu ama nikae wapi?
Karibu.
Nikae tu hapa. So madhe, mimi tumekuwa tukiongea na wewe na hii ndoa yako sijui tutaweza kukusaidia aje. So hapo penye huko ni wapi? Hebu waweza kutuelezea vizuri hapo penye huko ni wapi?
Hapa mimi nilikuja kwa rafiki yangu, tunaendanga chama na yeye. Kutoka ile wakati nilikuja nikamwomba accommodation na akanisaidia na mahali pa kukaa.
Oh. So hujawahi rudi mpaka home
Sijawahi.
au communicate na mzee?
Ah.
Okay, naomba tu niku surprise kidogo. Mchungaji anaweza ingia? Naomba tu
Asante. Hodi hapa.
ya, karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Habari ya mama watoto.
Ah, sitaki salamu.
Jamani, si unisalimie kutu.
Ah, sitaki salamu.
Ninaomba tafadhali.
Ah, si niliachana na wewe, mimi sitaki salamu.
Sasa uliachana na mimi kwa njia.
Sitaki salamu. Na kama hiyo maneno ndio mmeleta hapa mtoke muende.
Hapana, nimeomba tu salamu.
Ah, mimi sitaki story. Ah, sitaki story. Sitaki salamu.
Ma'am, mzee alikuwa amenipigia simu, ananiambia kuna shida anapitia na bila wewe haoni akiweza kuendelea.
Hapana. Hapana. Mimi si nilimwachia watoto. Nikamwachia kila kitu. Eh? Na nikamwachia sister yangu.
Ni sawa, lakini nimekuja kuomba msamaha.
Sasa mnakuja kuniambia nini? Hapana, hapana, hapana. Mimi sitaki msamaha. Mimi sitaki. Na kwanza muondoke muende. Kama ulikuwa unakuja hapa na huyu, utoke uende.
Hapana.
Eh?
Anaweza kaa tu.
Anakaa wapi?
Ezekiel anaweza kaa.
Anakaa wapi?
Eh?
Eh? Anakaa wapi na hapa si?
No, si hapana.
Ah, wewe amuko uende.
Madhe, tunaweza ni mzuri tu mkielewana.
Amuko uende. Wewe toka uende. Eh.
Ni afadhali tukae chini tuongee.
Wewe umeoa wewe?
Mimi
Eh? Wewe umeoa, uko na bibi? Eh?
nimeoa, lakini naomba tu msikizane.
Eh? Mumekaa miaka ngapi?
Hatujakaa sana.
Unajua maana ya ndoa wewe? Eh?
Hata
Ushapitia vitu zingine wewe?
kama anajua mambo ya ndoa.
Eh? Mnakuja kuniambia nini? Hapana, hapana, hapana.
Kuna
Mambo ni watu ni kuongea, mambo ni watu kuongea na kuweza kuelewana jamani.
Tokeni muende. Tokeni muende. Hapana, tunaelewana nini?
No, tumetoka mbali,
Tunaelewana nini? Ulinivunjia heshima hakuna.
Okay, mimi simtetei.
tumetoka mbali na wewe.
Ah, hiyo mbali tushafika.
Tumetoka na mbali na wewe.
Tushafika basi.
Mimi nataka tu akuje nataka tu umsikize chenye amekuja
Eh? Tushafika basi. Hapana,
Ni
kusema.
hapana, hapana, hapana.
afadhali unipe nafasi, nimekutafuta sana.
Tusikoseane heshima. Hapana.
Nimeenda mpaka hata kwenyu na kutafuta.
Ah. Na wewe si uende ukae nikuje nikutafute.
No.
Wewe si uende ukae nikuje nikutafute.
Wewe ni wa maana kwangu, that's why ndio nakutafuta.
Maana gani? Maana gani? Rose ndio wa maana.
Hapana.
Enda mtafute na mwende mkae na yeye. Mimi sitaki maneno.
Naomba tafadhali.
Na sitakangi hata simu za nyumbani na sitakangi communication yoyote ya mtu yoyote hapana.
Ndiyo umekataa communication hadi umeni blacklist.
Ah ah. Ah ah. Mimi siongei, siongei, siongei na mtoke muende.
Hadi umeni blacklist. So nina tafadhali. Naomba tukae chini tuweze kuongea.
Hapana.
Watu ukosana na watu ukaa chini uelewana.
Hapana. Hapana.
Isiwe ni kwamba ni
Watu ukosana.
Wewe, mko na jipya ama ni hiyo tu?
Hapana tafadhali.
Madhe, watu ukosana na watu huelewana.
Mko na mambo ingine?
So ruhusu tu mchungaji aweze kukaa chini, wewe pia ukae chini, mweze mkasolve maneno. Msipokubaliana ni sawa, tutaenda.
Hatuwezi kumbaliana.
No, ni hata nimetafuta huyo ili ya kwamba hapana.
Hata akikaa hatuwezi kumbaliana. Tunakubaliana nini?
Ni afadhali.
Nini?
No.
Vitu zingine sasa kukubaliana.
Hapana.
Ah ah.
Alikukosea mchungaji.
Najua nilikukosea.
Mchungaji anaweza kaa tu.
Najua nilikukosea, lakini naomba tu tufanye namna gani? Tuweze kuzungumza, sisi ni watu wazima. 10 years ndani ya ndoa,
Tunazungumza.
Okay.
10 years ndani ya marriage. Hata kama nilikosa, ndio. Lakini sikubali tu tuweze kuongea na tuweze kukubaliana.
Ongea sasa.
Mzee ulikosea.
Hapana.
Mimi wacha kwanza niweze kuongea hapa. Kama mlikaa kwa ndoa 10 years na mama hajawahi kukosea.
Yes.
Hajawahi kukosea nini tuseme? Amewahi kukosea.
Hata kama amekosa mimi sihesabungu makosa.
Lakini mama hujai cheat, hujai mcheat bwanako.
Simuulize.
Amewahi kucheat?
Hapana.
Wewe ndio umeanza kucheat maneno.
Mimi nakubali nimemkosea.
Sasa hapa kitu yenye iko ni nyinyi sasa muweze kuelewana. Mama amekuja hapa kwa rafiki yake, ameacha nyumba yake kule juu yako. So wewe ni lesson usha learn. Sasa sijui kama umekuja kuomba.
Ndiposa nimekuwa nikimtafuta, sina usingizi, silali. Hata kanisani mambo imeharibika. Hakuna amani kanisani. Vita vimeinuka kila mahali.
Ulitafuta amani yenyewe.
That's why nahitaji ya kwamba tukae chini tusuluhishe mama.
Ulitafuta amani wewe?
Si nimekuja tukae chini. Na wewe ndio unaweza nipa amani.
Hakuna amani, uliharibu kila kitu. Mimi sitaki story.
Si eti hutaki story mama.
Kama ni kuongea na huyu hatuongei.
Afadhali tuongee tu.
Hatuongei. Nilimwachia sister yangu.
Sister, okay.
Nilimwachia kabisa. Nilimwachia.
Na nikuulize mama, nikuulize.
Waenda wakae.
Huyo sister yako tangu upate habari kwamba mzee ana cheat na sister yako, uliweza kupigia sister yako simu kumuuliza?
Nilimpigia simu lakini ni wa kiburi.
Alianza kuongelesha vibaya.
Alianza kuongea vibaya.
Okay. So hata ile kuomba msamaha juu ushajua ukweli hakuna.
Mimi si kutaka juu hiyo kitu inaumiza, naumia roho, niko na stress. Sasa niliona kwanza mimi ni relax. Na mimi nikaachana tu na yeye.
Mzee, unaona sasa chenye inaendelea hapa.
Yes.
Na mimi kitu yenye mama, kitu yenye mimi ninaweza ambia. Kwa ndoa, okay, kwa ndoa kuna ni kuelewana tu. Kuna kuwa na makosa mtu anafanya na ana understand mistakes zake. Na kama huyu aliweza kucheat na sister yako hadi anam save jina Rose Mtamu. Si sister yako anaitwa Rose.
Basi sitaki kusikia maneno mimi.
Mzee, kwani ilikuwa aje mpaka ukaamua tu?
Usinikumbushe hata.
Okay, mimi hata bila ku waste time, eh? Bila ku waste time, naomba nimekuja na nilikuwa tayari nishaongea na Rose. Mama. Nilikuwa nishaongea na Rose. Tafadhali nataka tu kujua ukweli. Jua ulimpigia simu wewe akakuongelesha vibaya. Huyo Rose ndo nilikuwa nataka tu tumlete aweze kutuambia ukweli. Ni ilikuwaje akaanza kucheat na bwanako? Mbona asiende, si ulisema moleka ako na bwana na di mtoto. Mbona asistick na bwanake akuje na acheat na bwanako? Ndio tunataka kujua. Unaona?
Mimi ninataka tu maneno. Tusiende kwa maneno mengi jamani. Maneno mengi ni ya nini jamani?
Mnaniongezea stress juu ya simu.
Si ni afadhali tukae chini na tuweze kuongea. Hata kama ni tuite familia zote zote zikae pamoja tuongee.
Na si wewe umchukue tu, uende umchukue tu kae tu na yeye.
Ah ah. Sasa nimchukue na nini na wewe tumefanya naye harusi.
Wewe umchukue tu.
Tumeishi na wewe. Sasa nimchukue kivipi jamani?
Hapana, mimi siwezi kaa ndoa yenye sina amani. Siwezi kaa, siwezi kaa.
Amani ni sisi wenyewe tutatengeneza.
Hey.
Amani sisi ni wenyewe tutatengeneza jamani.
Hapana.
Hata salamu umeninyima.
Hapana. Sijaokoka nikuwe mjinga. Sijaokoka nikuwe mjinga.
Sijasema kuokoka ni kuwa mjinga mama.
Eh? Nikuwe mjinga unifanyange vitu tu hivi hivi.
Hapana.
Eh? Sijaokoka nikuwe mjinga.
Sijakubeba hapo kwa ubaya.
Hey, sijaokoka nikuwe mjinga. Wewe uende ukae. Ndio utafuta Rose mkae na yeye. Wewe nilikuachia mboma nikakuachia kila kitu.
Sasa nikae leo.
Umekuja hapa kufanya?
Hapana. Hapana.
Unanitafuta tupelekane wapi?
Mimi naomba tu hivi. Naomba tuweze kukaa chini. Tuzungumze tuelewane. Ili maneno mengi sikuweko jamani.
Hapana, mimi sitaki maneno yenu.
Sasa kwa nini nanikataa?
Sitaki maneno yako. Sitaki maneno yako.
Kwa nini nanikataa?
Tuanze wapi tumalizie wapi?
Ah ah, jamani, mama watoto.
Tutaanza wapi tumalizie wapi? Ah ah.
Hapana.
Eh, si wewe ukae na watoto. Mimi unanitafuta nini?
Sasa mimi nitaleaje watoto peke yangu?
Hapana, mimi siwezi kaa ndo stress.
Hao watoto wanakuhitaji, wanahitaji penzi la mama.
Penzi.
Wanakuhitaji. Wanahitaji ulinzi wa mama.
Hapana, mimi sitaki.
Kwani mimi peke yangu nitaweza kulea watoto jamani?
Aya, ndio nipatie watoto basi nikae na wao.
Hapana.
Kama wamekushinda ndio nipatie watoto.
Hapana, mimi naomba tu tafadhali.
Ah.
Naomba tu tafadhali. Ili ya kwamba tuweze kukaa chini, tuweze kuzungumza na tuweze kuongea maneno tumalize.
Ah.
Sasa ona hii muda yote umejificha, hata sijui uko wapi na kutafuta, natembea natembea sikupati. Eh?
Mhm.
Ni nini mnanipigia simu kuniitaita hapa?
Kwani ni vipi tena?
Hatutakuita kuita.
Si ndio?
Ndio huyo bwanako. Mzee wako ndio huyo.
Kwani hajakwambia mimi ni girlfriend wake?
Hati.
Girlfriend wake kutoka lini?
Kitambo.
Kutoka lini?
Kitambo.
Sasa unajua tu
Eh, unaongea hivyo, si ndio? Eh, unaongea hivyo, si
Usiepe,
hapana.
ndio?
Wewe hapana,
usiepe ile nini?
Eh?
hapana.
Eh?
Si unajua tu vizuri niko na ndoa jamani.
Eh? Yaani mnaniletea ujinga hapa, si
Wewe
Hapana,
ndio?
mimi niko na ndoa.
siwezi tulikuwa tunakaa na wewe kutoka kitambo.
Nilikwambia huyu mtu ni mtu wa kiburi.
Eh?
Eh, msimlete hapa.
Kutoka tukikaa
Unaona sasa
Hapana, wewe unajua tu vizuri
kwako, tulikuwa tunakaa na
unaniletea stress wewe.
niko na ndoa.
wewe.
Huyu ni mke wangu.
Unaniletea stress wewe.
Sasa mbona mnafanya hivi?
Unaniletea stress hapa.
Mbona mnanivunjia
Hapana, hapana.
Unaona sasa?
ndoa jamani?
Eh?
Huyu hata ukicheza utaondoka nikae kwa una huyu bwana huyu.
Eh?
Ah, hapana.
Mzee, msianze vita.
Kwa nini mnataka kuleta vita? Mimi naomba hivi.
Hata ukisema sikuachi, sikuachi.
Kwa nini kwa nini?
Ati amwachani?
Ah, sikuachi.
Hapana.
Hebu ondoa hapa, tokeni hapa, tokeni hapa
Simwachi.
Ona.
Huyu ni bibi yangu
unaniletea stress. Tokeni hapa.
Rose.
na naomba tutengeneze
Hapana.
Tokeni hapa.
amani.
Si wewe ndio umenilelea mtoto.
Tokeni hapa. Hebu ona huyu.
Eh, wewe ndio umenilelea mtoto.
Mimi nimesema hivi.
Huyu mtu ni mfuta bangi ama mnaniletea hapa?
Huyu ni mke wangu. Huyu ni mke wangu.
Ukumbuke ulikuwa unanipeleka out wewe.
Najua tulienda lakini kitu iliyoko wewe tulia.
Eh, si ndio?
Aha.
Siendi.
Hapana.
Mlianzana lini?
Huyu ni mke wangu na unamjua vizuri ya kwamba tulifanya naye harusi.
Ataondoka yeye mwenyewe, mimi siendi.
Ataondoka namna gani?
Ati nitaondoka.
Ataondoka. Mimi ndo
Na si huyu ni dadako?
Na si nilitoka, nilitoka.
ni dadangu lakini siendi.
Nilikupigia simu kuongea vibaya, ndio maana siongeagi na wewe. Sasa mmeniletea stress hapa. Hebu toka uende. Hebu tokeni muende sasa.
Sitoki, toka.
Tokeni muende.
Maze.
Sasa kwa nini nataka nini hapana?
Ah, tokeni muende. Hapana, hapana. Tokeni muende.
Simuachi.
Mimi nataka kutengeneza maneno.
Tokeni muende.
Wewe utaenda,
Hapana,
Tokeni muende.
wewe utaenda,
nataka kutengeneza maneno.
Madhe, kaa chini.
wewe ndo utaenda.
Nataka kutengeneza maneno.
Naomba ukae chini.
Hapana.
Wewe ndo utaenda.
Nakaa chini nini?
Naomba tukae chini kidogo.
Nakaa chini nini? Eh?
Kaa chini hapo Rose. Kaa chini.
Madharau zote hizi.
Kaa chini Rose.
Eh?
Mzee, kaa chini. Kaa chini kwanza.
Sasa nakaaje mahali penye watu wanata
Kaa tu chini kwanza.
Lakini huyu ndo
Nataka kujua.
wewe si uache wachana ni nini nyumba yangu jamani?
huyu yeye ndo mimi siwezi. Nitaenda aje?
Uache ni nini na uache ni nini ndio
Si uliniambia unamchukia. Saa hii ndo unampenda.
huyu ni mke wangu nilifanya naye harusi.
We, hapana.
Ah, mliongea hivyo? Uliongea hivyo?
Hapana, mimi sikuachi.
Uliongea hivyo?
Sasa
Mimi sikuachi.
Madhe.
ni nini?
Mimi sikuachi.
Tulia madhe.
Mimi sikuachi.
Wewe
Usimpige, tulia tu kwanza. Kaa tu chini. Tuliza. Rose, kaa chini. Kaa chini tuweze kusolve maneno. Sasa Rose, huyu ni dada yako mkubwa, si ndio? Dada yako mkubwa. Mmejua na nimesikia mkisema ati mmekuwa mkiongea pamoja, mkienda SG out. Ulikuwa unaishi na wao?
hii mambo yote
Ulikuwa unaishi na wao?
Nilikuwa naishi kwa na huyu alikuwa ananikatia, tulikuwa tunaachwa na yeye
inaleta nini?
Eh.
na ananibaia nyama nampikia kwa nyumba na tunaenda out.
Okay, umeoleka, si ndio?
Lakini nilioleka after vile nilitoka kwake.
So ulikuwa unaishi na sister yako.
Na tulikuwa bado na yeye.
Ukiwa bado msichana, bado uko umeoleka. Wakati ulikuwa unaishi na sister yako ndio alikuwa anakukatia huyo. Hapo sister yako hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
Alafu after kutoka hapo ndio kaenda ukaoleka.
Nikaoleka, nilitoka huko nilikuwa na mimba ya huyo. Nikaoleka nikaenda kuzalia kwa bwana.
Mimba ya?
Ya huyu bwana wa sister yangu.
Sasa hii mambo gani naleta hii maneno? Hii maneno tuliongea tukasema tutengeneze.
Hapa si unahepa saa hii.
Hapana.
Na si ulikuwa unajua mtoto ni wako.
Sasa nena
Si ulikuwa unajua?
Ondoeni malaya hapa sasa.
Si ulikuwa unajua?
Ondoeni malaya hapa. Ondoeni malaya hapa.
Mama ngoja.
Hapana. Ondoeni malaya hapa mtoke muende.
Yaani namaanisha madhe.
Malaya hapa muende.
Kwani
Ondoeni malaya hapa muende.
Haukuwa
hakukwambia amezaa nje?
Wewe usiniongeleshe wewe. Wewe usiniongeleshe wewe.
mama tafadhali, mimi nakuomba tafadhali.
Usiniongeleshe wewe. Wewe usiniongeleshe wewe. Eh?
Vita ni ya nini bwana?
Unyamazie mdomo yako. Hapana.
unajua kana huyo mtoto mwenye uko naye ni wa huyu.
Mimi sitaki maneno hapa. Tokeni muende. Tokeni muende.
Ni wake. Ni wake na hata anajua, sijui kwa nini hakuambia bibi yake.
Sasa hiyo haya, endeni muoane basi. Endeni muoane. Endeni muoane.
Mama wewe ni nini mbaya?
Endeni muoane. Endeni muoane.
Waje tutengeneze maneno.
Amemsomesha, amefika hapo mahali amefika.
Endeni muoane.
Ezekiel, yani kuna kitu imefichwa hapa hivi kumbe na hatukuwa tunajua hii mambo.
Endeni muoane. Endeni muoane. Sitaki stress sasa. Mtaniua na stress. We, kijana, hebu tokeni muende.
Sasa mambo gani?
Tokeni muende.
Wewe una create maneno ukileta maneno.
Tokeni muende. Hata hii mambo ilishindikana, mabishop na reverend walishindwa na hii maneno.
Usiepe mtoto. Usiepe mtoto na tena siwezi kuacha wewe.
Hutawezana nayo. Toka uende.
Siwezi kukuacha.
Toka uende. Eh?
Tuliongea na wewe. Ukaleta maneno tena ndio ingine ilete hii.
Hata kanisa nilisema sitawahi enda.
Sasa ona sasa hii.
Hata kanisa nilisema sitawahi enda.
Hii ni mambo gani ambayo inakuja?
Kama kanisa ndio hiyo, sitawahi enda.
Hapana, hapana.
Sasa kitambo tukae hiyo miaka yote saa hii ndo unataka kuniacha
Nitaenda kanisa ingine.
Hapana. Wewe nilikuambia maneno wacha tutembee pole pole.
hapa na mtoto.
Wewe na wewe
Kwani bwana yako ananga pesa wewe?
Hakuna polepole hapa.
unaongea eh.
Bwana yako ananga pesa wewe?
Ana pesa huyu ndo aliniambia atanisomeshea mtoto juu ni wake na tukadanganya bwana.
Na si umchukue basi ya kuoe.
Kwa hivyo kumaanisha bwanako ajui kwamba mtoto ni wa
Mnaenda kuoana. Mnaenda kuoana.
Ajui.
Mnaenda kuoana.
Tunaenda kuona nini? Si wewe ni mke wangu, mimi nilikuoa.
Na huyu simuachi, huyu simuachi.
Mkawa nani? Kutoka lini?
Wewe ni mke wangu bwana.
Kutoka lini? Uko na kichwa mbaya wewe.
Utasomesha mtoto wangu wewe.
Kichwa bana namna gani?
Uko na kichwa mbaya. Na mimi sitaki maneno.
Mama sio nisemee jamani.
Kwanza mimi sitaki maneno.
Maneno gani jamani?
Sitaki maneno. Hebu mtoke muende. Tokeni muende.
mzee, okay, mzee unajua kuna hii
Hakuna, hatuongei kitu.
swala imetokea saa hizi, mimi hata nimeshtuka.
Hatuongei kitu. Hatuongei kitu.
Kama mtoto mwenye unajua nilisikia kwamba uko na mtoto. Hatukuwa tunajua, hata mama alikuwa anajua mtoto ni wa bwanako.
Nilitoka kwa huyu na mimba.
Mambo mengine siuficheko jamani.
Siwezi ficha. Si umekuja kufichua.
Sasa mbona naleta maneno?
Si nimewapata mmeongea na bibi yako.
Na si nataka tengeneze.
Lazima niongee kila kitu.
Sasa hii maneno inaelekea wapi? Unafikiri kule nyumbani watoto nibebaje?
Nitaongea bibi yako akitaka kuenda aende, nibaki.
Utatoka bwana yako kuja kae kwangu?
Si ndio?
Na si wewe pia kuna bwana. Kwa nini sasa uweze kudanganya pia bwanako?
Huyu si mtoto ni wake na aliniambia atamsomesha. Sasa mimi nikipewa pesa na bwana ya shule naeka.
So kumaanisha
Huyu ananipea shule.
huyu anakupea ya mtoto. So bwanako anajua kwamba ule mtoto ni wake. Okay, ulienda kwa bwanako kama mimba iko imeanza kuonekana.
Bwana, mimba ni kadogo.
So bwanako ana believe kwamba
Mtoto ni wake.
we hapa kuna kizungumkuti.
Hebu tokeni muende.
Guys, hapa ni kubaya.
Tokeni muende. Kwanza mimi sitaki kuona huyu hapa. Huyu ni pepo huyu.
Hapa ni kubaya.
Huyu ni pepo huyu.
Sasa ni pepo namna gani? Ni dada yako.
Na tena tutakuja kuishi na wewe kwa nyumba yako.
Yaani wewe unaweza niharibia ndoa.
Tutakuja kuishi hapa.
Na bwanako upeleke wapi? Na bwanako? Eh? Yaani mimi naangalia ndoa yako, si ndio ipigia bwanako simu. Eh? Nisikuharibie nyumba. Na bado nakuja tu kuniweka tu kindonda. Eh? Una heshima hata?
Sikuwa tuna heshima kwa dadako mkubwa.
Hauna heshima wewe?
Mbona ukacheza na bwanake?
Hauna heshima hata? Eh?
Wewe ndio ulimkatia bwanake maendeleo.
Huyu ndo alianza kunikatia.
Mbona ukumwambia,
Akiwa bibi yake anaongojea bibi yake anaenda.
Mbona una heshima wewe? Mbona una heshima?
Ananibembeleza, ananibaia mavitu, ananipea.
Mimi sijakuharibia ndoa yako.
Mbona ukumwambia basi sister yako ati bwanake anakukatia?
Mimi sitaki maneno. Mimi sitaki maneno. Sasa mmeniletea kisirani hapo, mmeniletea stress. Eh?
No, mimi nimekuja hapa ile kwamba tutengeneze maneno jamani. Yes, ninakubali nilikosa, lakini nimetaka tutengeneze maneno.
Acha hapana. Hatuwezi tengeneza.
Urudi unaye watoto.
Maneno gani? Maneno gani? Maneno gani?
Nitakaje jamani? Wewe ni mke wangu, tumetoka naye mbali.
Hapana, mimi sitaki maneno mimi.
Hii miaka yote tukiwa na wewe.
Mke wa wapi? Mambo ya kuoana iliisha. Eh?
Sasa
Mambo ya usherati.
Ilisha wapi na
Sasa wewe utakaa kwanza, huyu ni kichwa ngumu yako na wanaume wengi, ataniletea ungojo kwa nyumba huyu. Mtaniletea ukimwi. Kwanza tokeni, hata sasa hivi mko na ukimwi nyinyi. Tokeni muende.
Ungekuwa umeshaipata.
Hmm? Mimi sina, Mungu amenilinda. Tokeni hapa, mpeleke nini zenu huko.
Sasa Rose hadi Ezekiel.
Mnanipatia stress.
Hadi sasa, so huyu ndio Rose Mtamu mwenye ulikuwa umesave Rose Mtamu. Kwa hivyo hiyo utamu ilianza kitambo akiwa bado kwa nyumba yako. Kumaanisha huyo mtoto mwenye mlipata kuna vile eh? Hadi saa hizi kumaanisha even after vile uko kwa bwanako hivi still bado mmekuwa pamoja na wewe.
Hata wanapatananga na mtoto, anamsalimia, anamfanyia shopping.
Hebu toka hapo uende wewe. Toka hapo uende.
Mama,
Wewe ni nini?
Toka hapo uende. Endeni, tokeni muende. Tokeni muende.
ngoja.
Sitaki maneno. Sitaki maneno sasa. Sitaki maneno.
Mama ngoja,
Tokeni.
Mimi hapana, mimi nimekuja kutengeneza maneno jamani.
ngoja tu mama.
Ni nini ba?
Maneno gani?
Mama ngoja, ngoja tu. Tuko kwa wenyewe, tuko kwa wenyewe. Usimpige. Tunataka tu tujue. Unajua hii mambo.
Yaani naacha nyumba yangu nikuje kuomba usingizi. Nikae huku, eh? Kazi hakuna. Nakaa hapa nikiomba chakula na unafurahia kuongea vitu zingine. Eh? Utawahi barikiwa kwa maisha yako wewe. Utakaa tu hiyo maisha ya shida wewe. Utakaa hiyo maisha ya shida. Eh?
Lakini sister,
Hapana. Utakuja kukaa maisha ya shida wewe. Sikudanganyi. Utakaa maisha ya shida. Wacha tu mimi nikae tu maisha yenye nakaa, lakini wewe unjue tu utakaa tu.
acha tu kuongea vibaya haki.
Utakaa maisha ya shida maisha yako yote wewe. Sikudanganyi.
Mbona upate mtoto na bwanake sasa? Hata kama hata
Unajua ilikuwa kibahati mbaya.
wewe ndio ulikubali.
Na yes alinikatia.
Okay.
Na nilikuwa mdogo bado.
Sikiza. Bwanako ndio sasa shida iko hapo kwa bwanako. Ushamharibia sister yako ndoa 10 years. Sasa unaona pia wewe unaenda kubaki hivyo. Bwanako akija kujua kwamba mtoto si wake
Siwezi toka kwa huyu, atanilelea mtoto.
huyu. Sasa Ezekiel, sasa sema unataka
Sasa tunaongea nini? Si waende. Sasa tunaongea nini wewe? Kijana tunaongea nini? Eh? Tunaongea nini hapa? Tunaongea nini na wao watu?
Okay.
Tunaongea?
Ezekiel wewe, okay, kati ya bibi yako na dadake huyo Rose Mtamu.
Mimi naomba bibi yangu msamaha na turudi tutengeneze maneno jamani.
Mtengeneze maneno mkiwa tu na huyu.
Tukae pamoja.
Mkiwa tu na huyu. Eh?
Si uache nitengeneze maneno mimi.
Hapana, sasa ni mimi mnanifukuza niende wapi?
Si kwa bwanako.
Mtoto wangu nitapeleka wapi?
Si kwa bwanako.
Na mtoto ni wako.
Si kwa bwanako.
Na sio kuna bwana.
Kwani bwanako ni nini ni? Wewe alengi mtoto?
Bwana wangu hana kazi.
Oh.
Kumaanisha sasa umekuja kwa huyo juu.
Anilelee mtoto.
Sasa Ezekiel utafanya aje?
Wacha tu aende tu akae.
Maanake hapa kuna shida. Hapa kuna shida.
Shida gani iko?
Bwanake huyu akijua kwamba mtoto si wake, kumbuka atafukuzwa, na akifukuzwa ni kwako direct. Na kwa wewe pia unataka bibi yako arudi. Unaona? So bibi yako pia yeah. Sasa mimi sijui nitasaidia aje.
Hebu tokeni hapa muende. Mimi sitaki maneno. Na hakuna kitu naongea.
Lakini sisi
Hapana wewe. Wewe usiniongeleshe wewe. Wewe usiniongeleshe.
kitambo nilikuwa naishi hapa.
Sikiza mama. Okay. Obvious huwezi, si rahisi umsamehe sister yako.
Hapana.
Kitu amefanya si poa, si ndio?
Kama kitu imeshafanyika, imeshafanyika.
Hapana, hapana, hapana. Sasa unaongea nini wewe? Kwanza sasa hivi tokeni kwanza muende. Tokeni.
Madhe.
Sasa uache tukae chini tuongee.
Hapana, kwanza toka wewe kwanza sitaki kukuona wewe.
Hapana. Oh, mama nakuomba tafadhali.
Tokeni kwanza muende. Mama kwanza. Hapana.
Tafadhali.
Hapana, hapana, hapana. Unataka nikukosee heshima.
Unataka nikupigie magoti?
Unataka nikupige nini wewe?
Mama.
Hapana.
Nikukosee heshima wewe.
Hapana.
Nikukosee heshima.
Hapana.
Haya, toka muende. Venye nitoka tu kwa amani, wacheni mimi niishi na amani. Endeni mkakae.
Sasa watoto wanifanyaje?
Eh? Eh?
Nilaaje watoto? Mimi peke yangu siwezi.
Hatuleaje watoto. Siende ule. Nikipata kazi nitawakujia.
Hapana.
Nikipata kazi nitawakujia.
Hapana, hapana.
Juu kazi yangu iliharibika. Nikipata kazi nitawakujia. Kama unasikia ni mzigo, enda mkae na huyu, watoto wangu nitakujia.
Hapana. Mimi naomba tutengeneze maneno.
Kwanza watoto wangu nitakujia. Kama wanakushinda nitakujia.
Hakuna kitu kama hiyo. Watoto tunalea pamoja, watoto tunalea pamoja.
Haya, tokeni basi muende. Ah ah, hatuwezi lea pamoja. Aje, aje sasa wewe.
Tunalea pamoja watoto tulizaa na wewe.
Piga hiyo picha wewe, piga hiyo picha.
Kwani tulizaa na wewe?
Ningelala wewe na brother yako.
Si tulizaa na wewe?
Ningelala wewe na brother yako ungesikiaje?
Ah, najua ni uchungu lakini nimekuomba tafadhali.
Ati uniombe. Ati uniombe.
Nakuomba.
Saidi ya maombi.
Kwani si jambo ya maombi?
Ah ah, tokeni muende.
Sasa Ezekiel unataka kuomba huko
Ah ah, tokeni muende.
Naomba msamaha.
msamaha na sasa huku kwingine umeamua
Hapana, mimi sitaki sitaki maneno yoyote.
Unajua wewe ndio ulileta hii maneno yote. Wewe ndio ulicreate maneno yote.
Na kwanza roho yangu mimi inauma.
Na wewe ndio ulileta hivi vijana.
Nikimwomba msamaha unitafutie vile unanifanya.
Sasa unasikia wewe, huyu mjinga huyu. Kwanza muondoeni hapa huyu mjinga. Mimi sitaki kumuona. Twende huyu mjinga hapa. Twende huyu mjinga hapa.
Lakini ufai unifukuze
hapa sasa
Hapana.
sister.
Ah ah, mimi nimekataa.
Hapana, hapana, twende huyu. Twende huyu.
Mm-mm.
Hapana, mtoe nje. Hapana, mimi simtaki hapa. Kwanza kitu ya kwanza toa huyu. Toa huyu nje. Toa huyu nje kwanza.
Okay, nikimtoa nje mtasikizana.
Ah, kwanza toa huyu nje.
Sawa, sawa. Unaweza ngoja tu huko nje, ngoja tu huko nje.
Toa huyu nje.
Ngoja tu huko nje.
Toa huyu nje. Mimi sitaki maneno.
Mathe, najua sisi yako amekukosea, najua sisi yako amekukosea. Na kitu yenye inaendelea, unajua makosa, okay, mlikuwa mnaishi na huyu sister yako kwa nyumba moja, alikukosea. Na najua makosa kubwa ni kwa huyu, si kwa sister yako. By then alikuwa, najua alikuwa mdogo.
Mimi hatuwezi ongea na wao. Yeye alitumia akili kuchukua sister yangu. Sister yangu mdogo kwanza. Unaona sister yangu mdogo hapa ako na kiburi. Nimekwambia aje? Si umeona?
Nimeona, nimeona.
Si umeona? Eh?
Nimeona. Na sasa
Hana heshima hata.
okay. Ezekiel sasa unasemaje?
Mimi naomba mke wangu msamaha. Turudi tukae pamoja, tuongee maneno tutengeneze.
Ah, mimi sitaki msamaha. Ah, sio saa hii, sio saa hii. Mimi sitaki maneno. Kwanza wacha kwanza nipoe kijana. Mimi kwanza niko na stress mingi sana.
Upewe muda.
Niko na stress, nipatieni muda kwanza. Nifikirie. Nifikirie.
Sasa unaambia unafaa uambie bwanako hivyo. Juu mimi nimekuja tu hapa hivi.
Hapana. Huyu ananibebanga ujinga juu akifanya kitu sisemi, naficha mambo ya nyumba yangu. Hata saa hii sijasema, hata huyu sijamharibia ndoa, eh? Naficha kila kitu, nafunika kila kitu, lakini anaona mimi ni mjinga hiyo miaka yote. Eh? Ameona mimi ni mjinga. Hata saa hii mimi sijaamua kitu chochote. Kwa hivyo, ende apumzike. Ende apumzike kabisa na mwachane na mimi. Hmm? Wacha mimi nisukumane na hali yangu.
Ezekiel umesikia? Mpe mama muda, acha afikirie. Acha afikirie manake hapa sasa hizi kuna shida. Shida yenye imeletwa tena ni sister yake ni huyo mtoto mwenye sister yake iko nayo kumbe ni wako. Bwana ule bwanake sasa kisikia sasa hivi.
Hata hawezi njua ni wanani. Ako na wanaume wengi, alikuwa na wanaume wengi. Tulikuwa tunakosana kila wakati nikimchapa. Hata anjui. Anjui ni
Kwa hivyo hata huyo mtoto labda si wa huyu.
Aya, ako na wanaume wengi sana. Hata anjui kama ni wake.
We, mimi kitu yenye nitasema
Unajua ni sister yangu, mimi namjua kuliko yeye. Eh. Alafu ndio mtoto ako na wanaume hata watano.
sawa. Sawa, tutajua. Tutajua, guys, tutazidi kufuatilia hiyo story ya Rose Mtamu, Ezekiel na mke wake. So tutajaribu kufuatilia tujue kweli wa mambo, huyo mtoto ni wa Ezekiel ama ni wa nani ama ni wa bwanake huyo msichana mwenye anaitwa Rose. So stay tuned, make sure that you subscribe to this channel for the next episode.